Matukio ya kihalifu yanaendelea kujitokeza hapa nchini yanachangiwa na wahamiaji haramu ambao wanaishi ndani ya jamii kinyume cha taratibu. Kwa kawaida Watanzania hawana utamaduni wa kufanya matukio makubwa ya kihalifu kama vile kutumia silaha kali, kuteka na kuua watu kama ilivyotokea katika maeneo tofauti ya hapa nchini. Hali hii imekuwa ni tishio kwa wananchi, huku wakikosa majibu kuwa kwa nini matukio haya yanajitokeza ndani ya jamii tena kukiwa na ulinzi mkali. Wananchi wa kijiji cha Dosidosi wilayani Kiteto mkoani Manyara ni miongoni mwa walioathirika na matukio hayo kama wanavyoeleza.
Kama mwana Kiteto, hakuna linaloiunguza na inayoiteketeza wilaya ya Kiteto kama uhamiaji haramu, kwa sababu walio wengi sio hao wana Kiteto.
Huku kote kuna beria zote za jeshi la polisi, ile inafikia stage wanakuja kukamatiwa Dosidosi aisa Kiteto. Kwa hiyo nilikuwa napenda nilifahamu kama jeshi la polisi kweli liko attention kwenye hili, nitashukuru sana.
Zungumza kwamba kuna Wamakonde wako sijui wapi huko, mimi sijui sana. Kuna Wahabeshi sijui wanatoka wapi sielewi. Kuna Wamasai wanatoka sijui Kenya sijui wapi sijui. Sasa mimi nitamtambuaje? Akija pale na Mhabeshi mwenzake, akiulizwa huyu ndo anazungumza, mimi huyu alikuwa polini hawezi kuzungumza Kiswahili, yeye ndo anamsafirisha kumpeleka. Mimi kama mimi mtamfahamiaje kwamba katoka Kenya au katoka sijui kwa Habeshi sijui wapi Iraki, nitamjueje?
Ikomba Matthew ni kamanda uhamiaji Kiteto, akiwa katika kijiji cha Dosidosi ambacho kimeathiriwa kwa kiasi kikubwa na uhamiaji haramu, anatoa elimu kwa wananchi.
Lakini wenzetu wana tabia ambazo ni za tofauti. Kwa lazima tuwajue kwamba huyu sio wa hapa. Akija mgeni lazima tutamjua kwa sababu atakuwa na tabia tofauti na za Watanzania. Sasa migogoro mingi wao wanachangia, lakini madhara mengine wanapokuwepo hapa nchini wanaongeza mzigo kwa serikali kuwahudumia. Fedha za walipa kodi wa Tanzania ni kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania. Sasa wanakuja wao, serikali inaingia mzigo mzito, wakati mwingine wa kuwasafirisha tunatumia fedha zetu. Fedha zenyewe tunazipata kwa kudunduliza na kwa kulipa kodi, kwa kukimbizana. Ukiona kuwepo kwa machafuko, watu wanagombana, hawapatani, hakuna suluhu, kuna mkono wa adui kuwa ameingia ndani ya nchi. Sasa lazima tupambane kama raia wema wa nchi hii. Tunahitaji Kiteto iliyobadilika, ambayo kuna usalama, watu wanashauriana, wanaweza wakakaa kama namna hii, wakaongea kuhusu usalama wao na maendeleo yao. Usalama ukitoweka, hatuwezi kukusanyika namna hii. Usalama ukitoweka, mama zangu, hamtafanya biashara na shughuli zenu ndogo ndogo. Usalama ukitoweka, vijana wenzangu, hamtakwenda kwenye minada. Wafugaji hamtakwenda machungani. Wakulima hamtalima. Wanafunzi hawatakwenda shule.
Mohamed Hamad, Mahaasin TV, Manyara.